Kwa majina naitwa Proches Patrick, ni kaimu meneja wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya kaskazini. Tumeweza kubaini na kukamata shehena hii mnayoiona hapa ambayo ni ya dawa pamoja na vifaa tiba mbalimbali ambavyo tumevikamata vikiwa vinaingizwa hapa nchini kwa njia ya magendo bila kupata vibali halali vinavyotakiwa na ili mamlaka husika ziweze kusema kwamba bidhaa hizi zinafaa kwa matumizi. Kwa hiyo kutumia biashara ya magendo ni kitu ambacho hakikubaliki kwa mujibu wa sheria, lakini pia unaweza ukaingiza bidhaa ambazo hazina ubora unaotakiwa kwa wananchi na hivyo kuleta athari kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo leo tunakabidhiwa dawa hizi kwa ajili ya kucertify ubora wake, lakini pia zile ambazo zinaonekana zinafaa kwa matumizi zitagawiwa kwenye vituo vya serikali. Na hawa ni baadhi ya watu ambao tuliwakamata kama mnavyoona shehena hapa, na wakiwa wanataka kutafuta faida haraka kwa kukiuka taratibu. Kwa hiyo tumezikamata bidhaa hizi na sasa hivi tunaendelea kuzihakiki ubora, zile ambazo hazifai zitateketezwa na zile ambazo zinafaa kwa matumizi zitagawiwa kwa wahitaji kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Katika mipaka yetu kama nilivyosema awali kwamba tumeweka maafisa wetu katika vituo vyetu vya forodha na wanafanya ukaguzi wa shehena zote ambazo zinaingia hapa nchini, lakini pia tumeweka maabara. Tuna maabara hamishika katika vituo vya forodha na kwamba tunachukua sampuli ya bidhaa hizo na kuzipima. Dawa au kidonge hakionekani bora kwa macho peke yake, lakini lazima ujue ndani yake kuna kitu gani. Kwa hiyo tuna maabara ambazo sasa zinafanya uchunguzi wa kemikali iliyomo ndani yake na kujua kwamba hii dawa hii kweli inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na kwa hiyo katika vituo vyetu vya forodha tunafanya hilo kuhakikisha kwamba kweli hakuna mtu anaweza kuingiza bidhaa hiyo hapa nchini. Na wale wachache ambao wanakiuka taratibu hizo ndio wanakamatwa kama alivyoonyesha shehena hii hapa na wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuseme tu kwamba udhibiti uko makini kwa maana ya mipaka, lakini wale wachache ambao wanakiuka wanakumbana na mkono wa sheria kama mnavyoona hii shehena hapa. Yeyote anayetakiwa kuingiza dawa au vifaa tiba hapa nchini anatakiwa kwanza ahakikishe bidhaa yake imesajiliwa. Usajili ni kitu cha msingi kuhakikisha kwamba ile bidhaa ina ubora unaotakiwa, ina ufanisi unaokubalika na kwamba ni salama kwa mtumiaji.
Sasa baada ya kuwa tumezikamata na kuwaita wahusika na baada ya kuwaita pia wenzetu wa TMDA ambao ndio wanahusika na udhibiti wa madawa na kuona kwamba hazikufuata pia taratibu kwa maana ya taasisi ya TMDA, basi tulikubaliana na kisheria kabisa na kiutaratibu kwamba zitaifishwe, na zikishataifishwa taratibu za kuzigawa kwa ajili ya makundi tofauti tofauti ya wahitaji zitafuata. Kuna baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kufanya biashara za magendo, hatari yake ni kwamba mizigo ile ya magendo inataifishwa. Thamani ya hizi dawa zote ni karibia milioni 88. Yeah. Zina ubora na ndio maana tuko na watu wa TMDA ambao wataziangalia na kuhakikisha ubora wake. Kama zitafaa kwa matumizi ya binadamu then zitagawiwa kwa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa, halafu yeye atajua namna ya atakavyozigawa kwa wahitaji. Timu zetu za patrol pia zinafanya kazi nzuri sana. Kwa maana hiyo ni biashara ambazo pia zinapungua kwa kiasi kikubwa. Wito ambao tunautoa kwa wafanyabiashara ni wafuate taratibu ambazo ni rahisi na wao wanazifahamu, kwa sababu biashara ambayo haifuati utaratibu ina gharama kubwa na hasara kubwa, ikiwemo kutaifishwa mzigo wake wote ambapo ni mtaji wake na faida yake kwa ujumla. Kwa hiyo swala ni wafuate taratibu, waache biashara za magendo kwa sababu hazifai na zinaleta hasara.